Ya TV47 tunamsherehekea Truphena. Kongole kwa kazi njema ambayo unaifanya. Na Mahakama Kuu imesitisha kwa muda utekelezwaji wa mkataba wa ushirikiano wa afya kati ya Kenya na serikali ya Marekani uliotiwa saini tarehe 4 Disemba mwaka 2025. Mahakama imeelezea utekelezwaji wa mkataba huo kusitishwa hadi kusikizwa kikamilifu na kuamuliwa kwa ombi la dharura kunradhi lililowasilishwa hapo jana. Kesi hiyo iliwasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah ambaye alitaka mahakama kusitisha utekelezwaji wa mkataba huo, akisema kuwa mkataba huo unaweza kutahadharisha zaidi na kuhatarisha data na usalama wa taarifa muhimu za Wakenya.
In the very, very America, about what happened to black people, the Tuskegee syphilis research, where they subjected black people to syphilis trials and stuff like that. What guarantee do we have that we are not opening up Kenya to be a laboratory of guinea pigs for experiments on various things? So that attempt to put this thing out of the law is good. It was not good, and I'm happy that the courts have stood up and injuncted this particular process. And so, in February, we shall go back to slug it out. But principally, health data belongs to the individual, not to the state. And the state cannot commoditize it. It cannot be made into a commodity for trade.